Habari za wakati huu, karibuni katika taarifa yetu ya habari. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Nyumba hii ni takatifu na ibakie kweli kwa nyumba ya sala, nyumba ya ibada, na kamwe isitumike kama jukwaa la wanasiasa.
Wakristo nchini watakiwa kutoruhusu nyumba za ibada kutumika kama majukwaa ya kisiasa.
Mwaka 2018 tunakwenda kumaliza tukiwa tumesimama, tukiwa salama.
Polisi Dar es Salaam yasema sherehe za Krismasi zimemalizika kwa amani, wajipanga kwa mwaka mpya. Na joto uchaguzi huko Kongo laendelea kupanda, wapinzani wataka kuhakikishiwa uchaguzi kufanyika kielektroniki. Unaweza kupata taarifa zetu za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge na Morning Trumpet na vinginevyo vingi kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV Tanzania. Wakristo nchini wameonywa kutoruhusu nyumba za ibada kutumika kama majukwaa ya kisiasa, kwani kwa kufanya hivyo ni sawa na usaliti mbele za Mwenyezi Mungu na hata kuzinajisi nyumba hizo. Onyo hilo limetolewa na askofu wa jimbo Katoliki la Shinyanga Liberatus Sangu wakati wa uzinduzi wa kanisa la Mtakatifu Petro lililopo Busega mkoani Simiyu. Shughuli hiyo imehudhuriwa pia na IGP Simon Sirro na mkuu wa majeshi Jenerali Mabeyo, ambao wote wamesisitiza nyumba za ibada ziendelee kuhubiri amani. Rehema Evans amehudhuria tukio hilo.
Akiendesha misa ya uzinduzi wa kanisa hilo, Askofu Sangu amewataka Wakristo kutenda matendo mema wanayofundishwa katika nyumba za ibada, huku akikemea kitendo cha makanisa kutumiwa na wanasiasa katika shughuli zao.
Nyumba hii ni takatifu na ibakie kweli kwa nyumba ya sala, nyumba ya ibada, na kamwe isitumike kama jukwaa la wanasiasa. Ni kufuru, ni kumsaliti Mungu, ni kunajisi kanisa la Bwana, hekalu la Bwana ambalo ni takatifu. Mahali hapa tumhubiri Kristo, tumhubiri Kristo na tusijihubiri sisi wenyewe. Tunamhubiri Kristo, tunahubiri upendo wa Kristo, tunahubiri huruma ya Mungu, tunahubiri msamaha wa Mungu, tunahubiri utakatifu wa Mungu.
Uzinduzi wa kanisa hilo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini pamoja na mkuu wa jeshi la polisi nchini, ambao wameeleza uwepo wa makanisa unavyoweza kusaidia kupunguza mauaji yatokanayo na imani za kishirikina mkoani Simiyu.
Unajua matukio mengine kwa mfano haya ya kubaka, ya mauaji ya imani ya kishirikina yanafanyika kwa sababu hakuna uoga wa Mungu. Kwa hiyo viongozi wa dini wakitimiza wajibu wao vizuri kama alivyozungumza leo Baba Askofu, itasaidia kwa kiasi kikubwa. Na huwa anasema siku zote viongozi wa dini wao wanafanya doria ya kiroho, lakini sisi tunafanya doria ya kimwili. Maana yake sisi tunasimamia sheria, lakini kuna mahala ambako doria ya kiroho ina kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala la amani ni la msingi, na amani inaweza ikawepo swala la upendo likiwa lina nafasi kubwa sana. Haya maeneo nayafahamu, haya maeneo ya Simiyu kuna tatizo sana la mauaji ya vikongwe, na yanafanyika kwa sababu utakuta watu wengi hawana imani ya dini, hawana uoga wa Mungu.
Haya yote yako kwenye maandiko. Kwa hiyo ni kusisitiza ili amani itawale.
Ili waonekane.
Uwepo wa makanisa umetajwa kuwa ni chachu ya kupunguza masuala ya mauaji pamoja na visasi yaliyokuwa yakitokea hapo awali katika mkoa wa Simiyu. Kutoka hapa wilayani Busega mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.
Asanteni. Baada ya kusema hayo, niseme tu wale ambao
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha halijapokea taarifa yoyote ya uhalifu wakati wa sikukuu ya Krismasi kutokana na vikosi vyake kushika doria madhubuti, zoezi ambalo wanatarajia kuliendeleza hadi wakati wa sherehe za mwaka mpya. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema vikosi vya polisi kwa kushirikiana na kampuni binafsi za ulinzi na ulinzi shirikishi vimefanikiwa kufanya kazi nzuri. Nurdin Selemani anakuja na maelezo zaidi.
Akaingia baharini yule mwaka.
Tarehe 25 mwezi Disemba, ambayo ni sikukuu ya Christmas, Watanzania waliungana na wenzao duniani katika sherehe za sikukuu hiyo, ambapo polisi katika mkoa wa Dar es Salaam waliimarisha ulinzi kuanzia angani hadi ardhini. Ulinzi ambao ulifanywa Watanzania kusherehekea sikukuu ya Christmas kwa utulivu bila bugdha ya aina yoyote ile, kutokana na usalama mkubwa kutamalaki. Leo ambayo ni Boxing Day kwa kimombo, ama siku ya kufungua zawadi, ulinzi umeendelea kuimarishwa kuhakikisha kazi nzuri iliyofanyika siku ya Krismasi inaendelea, kama ambavyo anaeleza Kamanda CACP Mambosasa.
Kipekee sana nichukue fursa hii kuwashukuru wakurugenzi wa makampuni ya ulinzi binafsi ambao walitoa magari, walitoa mafuta, wakatoa na askari wa kuungana na askari wa jeshi la polisi katika kuimarisha doria katika maeneo mbalimbali. Mchango wa nguvu hii iliyounganishwa pamoja, bila kuwasahau vijana wale wa vikundi vya ulinzi shirikishi, nguvu hii iliyotengenezwa ya pamoja ndio imepelekea tuweze kumaliza sikukuu ya Christmas, na leo tunasherehekea sikukuu ya zawadi maarufu kama Boxing Day.
Kamanda Mambosasa pia akatoa rai kwa jamii kuhakikisha kwamba hilo fanywa wakati wa Krismasi linapaswa kuendelezwa wakati wa sherehe za mwaka mpya.
Mwaka 2018 tunakwenda kumaliza tukiwa tumesimama, tukiwa salama, tukiwa wamoja, na tutaikamata kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, tutaikamata hiyo 2019 tukiwa salama.
Mandhari ya maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yamekuwa kwenye utulivu, huku doria ikiwekwa kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha usalama na utulivu unakuwepo wakati wote.
Leo ni siku ya kufungua zawadi inayofahamika kwa kimombo kama Boxing Day, ambapo kwa miaka mingi umekuwa utamaduni kwa mataifa ya magharibi kuitumia kufungua zawadi walizopokea wakati wa siku kuu ya Christmas. Siku hii haipati heshima ya kiwango kikubwa hapa nchini Tanzania, licha ya kwamba baadhi ya wakazi tuliozungumza nao jijini Dar es Salaam wanasema hiyo ni siku maalum ya kuwafariji wagonjwa wanaopata matibabu kwenye hospitali na hata wafungwa waliopo magerezani.
Naifahamu hiyo Boxing Day kama ni baada ya Christmas tarehe 26. Sasa hiyo tarehe 26 kwa sisi waumini tunakutanika kanisani, tunapeleka zawadi kwa ajili ya mtoto, tunaweka chini ya mti wa Krismasi. Zawadi yoyote ile ambayo kama ni pesa, ni nguo za mtoto, yoyote utakayopata unaipeleka pale. Na kwa nyumbani tunakutanika sasa, marafiki tunakutana pamoja, ndio siku ya kusameheana kama mlikosana na mtu, ili tusivuke mwaka tukiwa na dukuduku ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo tunasafisha kabisa hiyo siku ya Boxing Day.
Ni mila hizi za kimagharibi hasa, sababu Yesu alivyozaliwa, kuna watu wengine, baadhi ya watu labda kwa sababu ya sababu moja au nyingine hawajaweza kushiriki vizuri katika sikukuu, yani kwa maana ya afya na vitu vinavyofanana hivyo, labda mtu mgonjwa hivi au mtu kafungwa na vitu kama hivyo, wale ndio ambao inawahusu zaidi. Lakini sasa watu wanaiambatanisha vile vile na watu wazima. Sasa hivi wanaambatanisha watu wazima, mtu labda mimi nimesherehekea vizuri tu bila tatizo lolote, lakini napewa tena kifurushi nifungue, wanaweza nikapewa viatu na vitu kama hivyo. Lakini mara nyingi ilikuwa ni kwa wale wahitaji hasa wenye matatizo kama wagonjwa, watu ambao wafungwa na vitu kama hivyo.
Nako visiwani Zanzibar, siku ya kufungua zawadi inayotambulika kwa kimombo kama Boxing Day haina umaarufu mkubwa kutokana na wakazi wengi kutokana na kutokuwa na uelewa mdogo wa jamii hiyo, imekuwa ni siku isiyobeba maudhui yanayotakiwa. Naima Haji amezungumza na baadhi ya wananchi kutaka kufahamu kama wanauelewa juu ya siku hii ya Boxing Day.
Leo ni siku ya Boxing Day ambapo waumini wa dini ya Kikristo huitumia siku hii kwa ajili ya kupeana zawadi. Na kwa hapa visiwani Zanzibar, wananchi walio wengi wameonekana kutokuwa na mwamko wa kupeana zawadi licha ya dini zote kuendelea kuwashajihisha waumini wao kutoa zawadi kwa siku zote.
Ni wengi wao waliokuwa maskini Inakuwa ni issue kabisa. Hata ukienda ukimuuliza Boxing Day hawezi akakwambia kitu gani, kwa sababu uwezo huo hana na utamaduni huo pia haupo kwetu sisi. Kwa hiyo sometimes jamii chache inojua nini maana Boxing Day.
Kutoa zawadi yoyote kwa mtu yoyote unayempendaye, aidha wazazi wako, watoto wako. Kama mimi binafsi actually huwa napenda kuwafanyia surprise watoto wangu bila wao kujua, wakifika nyumbani ndo wanafungua zile zawadi zao.
Kwa upande huu wa Zanzibar limekuwa lina mwamko mdogo sana, inawezekana kutokana labda na uelewa wa watu wenyewe, kwa sababu Boxing Day haihusiani kusema labda umpe mtu zawadi ambaye labda yuko katika dini yako tu, unaweza ukampa mtu yoyote yule, lakini sema kutokana na sisi wenyewe tumekuwa hatuna utamaduni huo wa kupeana zawadi sana, ndio maana kwetu imekuwa kama si kitu ambacho kina mwamko mkubwa sana.
Ikiwa waumini wa dini ya Kikristo wanasherehekea siku hii ya Boxing Day, lakini ndani ya visiwa vya Zanzibar hali imeonekana kuwa shwari tofauti na maeneo mengine. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Uongozi wa mradi wa mabasi yaendao haraka DART umesema unaendelea na uchunguzi kubaini chanzo cha moto ulioibuka kwenye moja ya mabasi yake uliotokea jana likiwa katika kituo cha mabasi Ubungo, na wanaendelea na tathmini kujua hasara iliyopatikana. Meneja wa uhusiano wa DART William Gatambi amewatoa hofu abiria wanaotumia mabasi hayo kwamba hayana hitilafu yoyote na kilichotokea kwenye basi hilo ni kitu cha kawaida kinachoweza kutokea kwenye chombo chochote cha moto. Gatambi amebainisha kitendo hicho kimesababisha usumbufu kwa abiria wao, lakini watahakikisha huduma zinatolewa kwa kiwango bora kama inavyopaswa.
Wateja wetu kwamba wasiwe na wasiwasi na usafiri wa DART kwa sababu tunafuatilia chanzo cha ajali hiyo ya shoti ya umeme na kwamba tutahakikisha kwamba muda ujao haitatokea tena. Sasa hivi usafiri wa DART unaendelea kama kawaida. Mambo mengine tutazidi kuwataarifu kama tutakavyoweza kuona zaidi sababu au kubaini sababu ya kutokea kwa ajali hiyo.
Upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wameendelea kuishinikiza tume huru ya uchaguzi kuthibitisha iwapo uchaguzi uliopangwa Disemba 30 utafanyika kwa njia ya kielektroniki au la, huku wakitaka kadi za simu zilizowekwa kwenye mashine hizo zijulikane. Filipo Cyprian anaeleza zaidi.
Kampeni za uchaguzi nchini DR Congo zimeendelea kunoga dakika za lala salama kabla ya kuanza kwa uchaguzi wenyewe kufanyika, huku maeneo yote yakionekana kupambwa na viashiria vya kampeni hizo. Wananchi wamekuwa na hamasa kubwa kuelekea katika uchaguzi huu unaotarajiwa kuwa wa kwanza kushuhudia rais akimkabidhi mrithi wake kwa amani. Wakati hayo yote yanaendelea, CENI yenyewe inaendelea kuweka mambo sawa, ikiwa ni pamoja na kuandaa vifaa vya kupigia kura na kuhesabia baada ya kuungua na kusababisha uchaguzi huo usifanyike. Wapinzani kwa upande wao, akiwemo mgombea wa upinzani Martin Fayulu, wenyewe wanakutana na wanahabari na kuanza kushusha lawama zao kwa CENI.
Demandons aux opérateurs des réseaux téléphoniques implantés en RDC,
Tunawataka wenye mashirika ya mtandao wa simu yanayofanya kazi ndani ya DRC, Vodacom, Orange na wengineo kuupatia umma namba zote za simu zilizouzwa kwa CENI, na tunawataka wazizime kwa mujibu wa sheria za uchaguzi.
À les désactiver pour se conformer à la loi électorale.
C'était ça. Mais M. Nangaa, il dit une chose et après il dit son contraire et comme si de rien n'était, il veut croire que les gens vont...
Amesema kitu kimoja na kisha akasema kitu tofauti kabisa. Ni kama hakuna chochote kilichotokea. Anataka tuamini kwamba kuna ambaye ataridhia hili. Hivyo kama kuna ambao wanaamini hili, lakini sisi wagombea hapana, hatuamini.
Alors, s'il y a des gens qui sont ça, nous candidats ici, nous ne pouvons pas couvrir. Monsieur Nangaa est pris dans son propre piège.
Bwana Nangaa yupo kwenye gereza lake, analazimisha kuandaa uchaguzi uliovurugwa.
Monsieur Nangaa a été forcé d'organiser des élections truquées.
Lawama nyingi zinaelekezwa kwa mwenyekiti wa CENI Corneille Nangaa, ambaye anatuhumiwa na upinzani kwamba anataka kumbeba mgombea anayeungwa mkono na Rais Joseph Kabila Ramazani Shadary.
Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Uchakavu wa kituo cha Misofini kilichopo mkoani Tanga wanachoishi wazee wenye ugonjwa wa ukoma umekuwa ni tishio kwa usalama wa maisha ya wazee hao, hivyo wameiomba wafanyiwe ukarabati wa majengo hayo. Maombi ya ukarabati hayo yametolewa na wazee hao, huku pia wakionyesha hitaji lao la kusogezewa huduma za afya ili kuepuka kusafiri umbali wa kilomita 26 kufuata huduma hospitali teule ya Muheza. Mariam Shedafa ana maelezo zaidi.
Historia inaonyesha kwamba baadhi ya majengo hayo yanayoishi wazee wenye tatizo la ukoma yamejengwa tangu enzi za ukoloni.
Majengo machache tu yanayoonekana kwamba kidogo yamejengwa miaka hivi karibuni, yanaonekana majengo la utawala, kuna nyumba ya mtumishi pamoja na baadhi ya mabweni mawili wanayoishi wazee. Lakini haitoshi kwamba tuna upungufu wa baadhi ya vyumba vya kuishi wazee. Kuna wazee wengine bado wanaishi hizi nyumba za zamani, kiasi ambacho kwetu sisi kiusalama ni hatari.
Saa yote unavyoona hizi kuta zinavyodondoka zinaweza zikaondoka na mtu. Kwa hiyo tunaomba mtuharakishie, Mheshimiwa Mbunge, huko mnako kwenda mtusaidie majengo haya yafanyike haraka.
Changamoto nyingine inayowakabili wazee hao ni upatikanaji wa huduma za afya.
Tunaweza tukashikwa na ugonjwa wa malaria, wa henia, ugonjwa mwingine tofauti na ambao tuliokuwa nao. Lakini tunapofika hospitali teule tunaambiwa kwamba tulete bima ya afya. Bima ya afya tukifika pale wanasema kwamba hii haina thamani kwa ajili ya ugonjwa ambao mwingine tuliopata.
Mbunge wa viti maalum Chadema mkoa wa Tanga, Josepha Komba, ambaye alijumuika na wazee hao kula chakula katika sikukuu ya Krismasi, ameahidi kusimamia changamoto hizo ili ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Kwa hiyo nilimwambia waziri akasema atalifanyia kazi. Nitaendelea kumwambia ili tuweze mpate mazingira mazuri na tiba ambayo itawasaidia nyie pamoja na tatizo mlilolipata muweze kuishi vizuri mpaka pale ambapo mtafikia mwisho wenu wa kuishi hapa duniani.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Jeshi la polisi nchini Sudani limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwasambaratisha mamia ya waandamanaji waliokuwa wanaelekea kwenye makazi ya Rais Omar al-Bashir wakishinikiza aondoke madarakani baada ya miaka 29 ya kukaa madarakani. Jamal Hashim anakuja na maelezo zaidi.
Maandamano hayo yamedumu kwa zaidi ya juma moja sasa, ambapo wanaharakati wanaongoza maandamano hayo wanataka Rais Al-Bashir aondoke madarakani. Wanajeshi walisambazwa mitaani katika mji mkuu wa Khartoum kushika doria kuwadhibiti waandamanaji wasifike makazi ya rais, wakihofia huenda wakafanya uharibifu. Makumi ya watu wamejeruhiwa kwenye maandamano hayo yaliyoitishwa mahususi kupinga uhaba wa chakula na mafuta, huku wengine wakiituhumu serikali kwa kutawaliwa na rushwa. Licha ya maandamano hayo, Rais Al-Bashir amejitokeza hadharani na kuhutubia wafuasi wake na kupeleka lawama kwa mataifa ya Magharibi kwamba chanzo cha yanayoendelea.
لأنه نحن دولة تحت حصار يا جماعة، الغرب والنا كله محاصرنا.
Kama mjuavyo, sisi ni nchi iliyo kwenye vikwazo. Mataifa ya Magharibi yametubana sana, hayataki tusonge mbele kwa sababu tumekataa masharti yao. Tutapiga magoti kwa Mwenyezi Mungu pekee. Nashukuru kwa makaribisho yenu na uungaji wenu ambao unawajibu wasaliti. Washirika wao hapa Sheikh Maki mmewajibu wasaliti na washirika wao kwamba tupo imara kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutakuja tena kuwatembelea mwakani.
والعملاء نحن معاكم وبيكم إن شاء الله، نجيكم السنة الجاية كان الله مد في الأيام.
Rais wa Sudan Omar al-Bashir amekuwa madarakani tangu mwaka 1989, lakini sasa anakumbana na shinikizo jipya, huku wengine wakisubiri kuona iwapo atamaliza muda wa utawala wake au ataendelea kusalia imara.
Watu 128 wameona kwa mara nyingine baada ya kupoteza uwezo wa kuona kwa miaka kati ya 5 na 10 wilayani Songea vijijini mkoani Ruvuma baada ya kupata huduma bure iliyotolewa na taasisi ya Bilali Mission. Watu hao ni kati ya wananchi 3,500 waliojitokeza kupata huduma bure ya upimaji na utibaji wa macho uliofanyika kwa siku mbili. Mawazo Mwaijengo anakuja na maelezo zaidi.
Leo ni siku ambapo watu mbalimbali wanafungua zawadi kutoka kwa wapendwa wao zikiwa kwenye maboksi. Ni siku kubwa hasa kwa wananchi wa jimbo la Peramiho ambapo watu 128 wamefanikiwa kuona baada ya kutokuona kwa zaidi ya miaka 10.
Nimesumbuliwa karibu miaka 5 hivi, na lakini nakwenda vizuri leo, naona vizuri na naona hakuna wasiwasi zaidi.
Hata jana wakati nimefumba hili nyinyi singewaona, niona moshi moshi tu, lakini leo naona. Hata nikifumba hili naona kuona, hata mbunge hapa namuona.
Taasisi ya Macho Bilali kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama ndio waliofanya miujiza hiyo. Swali la wengi ni je, huduma hiyo imetolewa kwa gharama ya shingapi?
Ya katika zoezi hili wagonjwa wote wanapata huduma bila malipo, kwa sababu ni huduma ambayo inatolewa kwa pamoja kwa ushirikiano kati ya hospitali ya Peramiho, Mheshimiwa mbunge wa Peramiho Jenista Mhagama na Bilali Muslim Mission.
Hapa atakaa kwa muda wa nusu saa, dawa itakuwa imeshafanya kazi, ataingia theater kwa ajili ya kutoa mtoto wa jicho.
Wengi walikuwa wanalalamika gharama za matibabu ya macho ni kubwa, na kwa sababu gharama ni kubwa walikuwa hawana uwezo wa kutibiwa. Kwa hiyo baada ya kuona shida hiyo ni kubwa, ilibidi niwatafute hawa wenzetu wa Bilal.
Na vile vile wamepewa miwani ambayo itawasaidia na dawa ambazo watazitumia kwa takriban siku 7, na baada ya hapo basi mtu anaendelea na shughuli zake za kawaida. Kutoka katika hospitali hii ya Peramiho hapa Songea vijijini, mimi naitwa Mawazo Mwejengo, Azam News, Ruvuma.
Chama cha Wananchi CUF kimeziomba mamlaka husika ikiwemo Tume ya Uchaguzi, Jeshi la Polisi na mamlaka nyingine kushughulikia dosari zinazodaiwa kujitokeza kwenye chaguzi ndogo za marudio zisijirudie tena. Kaimu Katibu Mkuu wa CUF Mneke Jafar ametoa rai hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari akilalamikia hatua ya kutangazwa mshindi bila kupingwa kwa mbunge wa Temeke Abdalla Mtolea.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jeshi la Polisi, vyombo vyenye dhamana, usalama wa taifa waweze kuchunguza viashiria hivi vya uvunjifu wa amani. Sisi kama chama cha siasa CUF, chama cha wananchi, tunahitaji kushiriki katika chaguzi zote, kwani katiba ya chama chetu imeeleza wazi kwamba tunahitaji kuongoza serikali kupitia njia za demokrasia.
Na mnaendelea kuangalia taarifa yetu ya habari, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Karibu katika dakika chache za utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim, na hali ya hewa tunatarajia kwa usiku huu ni maeneo mengi ya nchi kuwa makavu, isipokuwa tu katika baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini. Maeneo haya ndiyo tunatarajia hali ya mvua pamoja na katika mkoa wa Rukwa. Lakini kesho maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua, ambapo katika pwani ya kaskazini tunatarajia hali ya mvua kwa siku ya kesho. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua katika pwani ya kaskazini. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pia tunatarajia hali ya mvua katika maeneo hayo na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika ukanda huu. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana ngurumo za radi katika maeneo mengi ya ukanda huu. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu. Pia tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, huku tukitarajia vipindi vifupi vya jua. Kigoma watakuwa na furaha kwelikweli, kwani katika michezo wamefanya kitu kikubwa. Na maeneo ya katikati mwa nchi tunatarajia pia hali ya mvua katika baadhi ya maeneo, huku tukitarajia maeneo haya kuwa na vipindi virefu vya jua. Na maeneo ya nyanda za juu kusini pia tunatarajia hali ya mvua na ambazo zitakuwa zimeambatana na ngurumo za radi, huku tukitarajia vipindi vifupi vya jua Hali hiyo pia ikitarajiwa kule katika mikoa ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara pia tukitarajia hali ya mvua. Kwa maana hiyo, kesho nchi nzima tunatarajia itakuwa ina hali ya mvua. Mimi ni Mohamed Salim na huo ndio utabiri wa hali ya hewa.
Namna kwa taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa kutoka kwake Mohamed Salim, hatuna la ziada, lakini kabla hatuja kuacha basi tujikumbushe habari tulizokuwa nazo.
Nyumba hii ni takatifu na ibakie kweli kwa nyumba ya sala, nyumba ya ibada, na kamwe isitumike kama jukwaa la wanasiasa.
Wakristo nchini watakiwa kutoruhusu nyumba za ibada kutumika kama majukwaa ya kisiasa.
Mwaka 2018 tunakwenda kumaliza tukiwa tumesimama, tukiwa salama.
Polisi Dar es Salaam yasema sherehe za Krismasi zimemalizika kwa amani, wajipanga kwa mwaka mpya. Na joto la uchaguzi huko Kongo laendelea kupanda, wapinzani wataka kuhakikishiwa uchaguzi kufanyika kielektroniki. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea taarifa hii ya habari, jina langu ni Rehema Salimu, asanteni na tunawatakia usiku mwema.